Pendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki kizuri cha kweli za unabii, kipindi ambacho tunajifunza masomo mbalimbali yanayohusu unabii. Jana tulimaliza safari ya siku tatu tuliokuwa na masomo mfululizo yalikuwa yanahusu mambo ya huduma za patakatifu. Sasa leo tunaingia katika somo lingine ambayo nimelipatia kichwa kinachosema mtu wa siri. Na somo hili litakuwa na sehemu mbili. Leo sehemu ya kwanza na kesho sehemu ya pili. Mtu wa siri. Mwambie jirani yako mtu wa siri. Mwambie, je, wewe ni mtu wa siri? Ninawakaribisha rafiki zetu wanaotutazama moja kwa moja kutoka mtandaoni, kutoka maeneo mbalimbali. Ninawakaribisha tunapoungana kwa pamoja katika safari hii ya kujifunza mtu wa siri. Kwa hiyo popote unapoangalia mahubiri haya, ninakukumbusha anza kushare ujumbe huu ili watu wengi wabarikiwe na wafikiwe na ujumbe huu kadiri inavyowezekana. Mungu akubariki. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya tunapoenda tena kuangalia somo hili lingine ambao nimelipatia kichwa cha mtu wa siri. Roho yako Mtakatifu apate kuwa nasi tukajifunze na kulielewa vizuri, na hatimaye huyu mtu wa siri tuweze kumfahamu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 fungu la 8, Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Biblia inasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshitaki wenu Ibilisi anazunguka zunguka huko na huko akitafuta mtu amfanye nini? Ammeze. Wapendwa, ni mkakati imara wa shetani kuhakikisha anawakuta watu wengi katika hali ya kushtukiza. Unasema unamaanisha nini? Pengine ningetumia lugha ya Kiingereza ingeeleweka zaidi. Ni mkakati wa shetani kwamba awakute watu wengi by surprise, afanye surprise attack, shambulio la ghafla. Maana anajua atakapofanya shambulio la ghafla atakukuta hauna maandalizi ya kutosha. Ndiyo maana shetani kazi yake ni kuvizia, vizia, vizia, anafanya mambo yake sirini, vizia, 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 ili anapokushambulia akushambulie by surprise, akushambulie kwa kukushtukiza. Kwa hiyo ni moja kati ya mbinu za Ibilisi, na mbinu hii imekuwa ikitumiwa hata na mtu wa siri. Kuanzia juzi tumekuwa tukijifunza habari ya unabii wa siku 2300. Kuna kitu nilikiongea juzi, nikakiongea jana. Leo utaanza kuelewa kwa nini nimekiongea ongea mara kadhaa. Niliwaeleza kwamba katika unabii wa majuma 70 kuna baadhi ya watu wanadhana inayosema lile juma la mwisho la 70 sio juma la Kristo alilolitimiza pale msalabani, lililoishia mwaka 34 AD. Watu hawa, wanateolojia hawa, walimu wa dini hawa wanafundisha kwamba hili juma liko mwishoni mwa dunia na kwamba ile miaka 7 ya mwisho ya majuma 70 ndiyo miaka 7 ya mwisho ya historia ya dunia. Kwa hiyo watu hawa wanafundisha kwamba miaka hiyo 7 ya mwisho ya dunia itakapoanza, dunia itakuwa imeanza mwanzo wa utungu. Maana yake zile dalili za siku za mwisho zitaanza kuongezeka kwa kasi. Na wanafundisha hali itaendelea kuchemka, kuchemka, kuchemka mpaka itakapofika miaka 3.5 itatokea kitu wanaita unyakuo wa kisirisiri. Yaani Yesu atakuja alafu anyakue wale watu wake kimya kimya. Yaani umekaa na mtu hapa, yeye mtakatifu, wewe mzambi, unashangaa tu pyop, umebaki na nguo tu.
Mtu hajulikani hayupo. Mko kwenye basi, dereva mcha Mungu, abiria nyinyi sio wacha Mungu, dereva pyop anachomoka, anakwenda. Popote pale katika mazingira yoyote, watakatifu wananyakuliwa, wadhambi wanabaki. Wanafundisha hivyo. Hawafundishi kwamba Yesu atakapokuja mara ya kwanza atakuja kwa nguvu na kwa malaika wengi na kwa kishindo kikubwa. Hawaamini hivyo. Wanaamini Yesu akija mara ya kwanza atakuja kana kwamba anakuja kuiba watu. Kwa hiyo wanasema unyakuo huo wa kisiri utatokea katikati ya ile miaka 7 ya mwisho wa dunia, yani katikati ya mwaka wa 3.5 tangu miaka ya mwisho wa dunia 7 ianze. Wanasema kanisa likishanyakuliwa, miaka hii 3.5 iliyobaki ya dunia ndiyo dunia itaingia katika ziki kuu. Nisikilize vizuri. Na wanasema hapo ndipo mpinga Kristo atainuka, atakusanya majeshi ya nchi, na Israeli wakati huo itakuwa imetambua Yesu waliyomkataa ndio Masihi. Kwa hiyo taifa la Israeli watamkubali tena Kristo. Na watu hawa bado wanaamini katika uteule wa taifa la Israeli. Wanaamini kwamba taifa la Israeli bado ni taifa maalum. Wakati Biblia, na tulijifunza juzi na jana, kwamba uteule wa taifa la Israeli ulikoma mwaka 31 baada ya Kristo kupaa. Mwaka 34 baada ya Kristo kupaa. Kwa hiyo wanaamini kwa sababu kwa imani yao kwamba wanaamini Israeli bado teule, ndio maana wanakuta kwenye magari yao kuna bendera za Israeli, katika taasisi zao za kidini kuna bendera za Israeli, kwa sababu wanaamini katika uteule wa Israeli, jambo ambalo Biblia haikubaliani nao pia. Sasa wanafundisha Israeli itaongolewa na mpinga Kristo atachukua majeshi yake kwenda kupigana vita ya Gogu na Magogu, yaani Harmagedoni, pale katika bonde la Megido Israeli. Na atakapoenda pale mpinga Kristo kuangamiza taifa la Israeli, ndipo Kristo atakuja sasa mara ya tatu kuwaokoa wana wa Israeli na wanadamu wengine waliosalia waende mbinguni. Nikawaambia fundisho hilo halisaputiwi na maandiko. Na fundisho hilo tu unapolikubali, maana yake unakataa mambo kadhaa yanayofundishwa na maandiko. Jambo la kwanza, unakataa ukweli ya kwamba majuma 70 ni muunganiko, hakuna gepo katikati. Jambo la pili, unakataa ya kwamba unabii wa majuma 70 ulihusu taifa Israeli na ulielekeza kafara ya Kristo itatokea lini. Jambo lingine, unakataa ya kwamba mpinga Kristo alishawahi kuwepo. Utakuwa unaelewa ama ukubali hilo fundisho, utaamini kwamba mpinga Kristo ni kitu cha huko mbeleni, hajawahi kuwepo. Jambo ambalo Biblia pia inakataa, na kama tutakavyoona katika somo la leo na kesho, mpinga Kristo ameshawahi kuwepo na atakuja tena kuibuka. Kwa hiyo shetani analipambania hilo fundisho linaloambatana na unyakuo wa kisirisiri na hii miaka 7 ya mwisho wa dunia, kwa sababu anajua akiwadanganya watu wengi kadri inavyowezekana, watu hawatamjua mpinga Kristo ni nani. Wataangalia Umoja wa Mataifa kama mpinga Kristo, wataangalia rais wa Marekani kama mpinga Kristo, wakati mpinga Kristo halisi, mtu asili, akinyata kwa minyato na kuwastukiza bila wao kujua. Kwa hiyo ni muhimu, ndio maana tangu juzi nasema masomo nilianza kufundisha kuhusu majuma 70 ni muhimu sana kwa ajili ya uelewa wako wa kuelewa vizuri mpango wa ukombozi na Mungu atakapokomesha dhambi. Kwa hiyo Biblia inatueleza vizuri katika Wathesalonike wa pili fungu la 2, 3 na 4 ya kwamba mpinga Kristo atainuka kabla Kristo hajaja mara ya pili, sio baada ya Kristo kuja mara ya pili kama wanaoendeleza ile theory wanavyoamini. Wathesalonike wa pili 3 na 4, Biblia inasema mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu. Yaani ile siku ya Bwana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, yaani mpinga Kristo, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa hiyo Biblia iko very straightforward. Maandiko yanaeleza kwa ushahidi usioweza kupingika kwamba mpinga Kristo atainuka kabla Kristo hajaja mara ya pili, na Kristo atakapokuja mara ya pili ataangamiza mpinga Kristo, kwa maana ya mfumo wa mpinga Kristo wakati anapokuja mara ya pili. Sasa katika somo langu la tatu nililolipatia kichwa cha nani atakayetawala dunia, wale ambao walikuwepo watakumbuka, lakini wale ambao hamkuwepo mnaweza mkaangalia katika siku ya tatu tulifundisha somo hili.
Unaweza kaangalia katika channel ya Amazing Grace utakutana na somo hili, lakini pia katika channel yangu ya Mwinjilisti Machota utakutana na somo hili. Tulifundisha hapa hapa mfalme mtawala wa dunia atakayekuja. Tulifundisha unabii wa Danieli 2 ya kwamba Mungu alimpatia maono Nebukadneza ya sanamu, na sanamu lile ni mstari wa muda ama ratiba ya matukio ya kisiasa duniani iliyoanza wakati wa Nebukadneza. Tuliona iliwakilishwa na kichwa cha dhahabu na Babeli. Utawala wa Babeli ulitawala mwaka 606, wengine wanasema 605, inategemea na historia wana reference wapi, mpaka mwaka 538 kabla ya Kristo. Tukaona ilifuatia kifua na mikono ya fedha iliyowakilisha ufalme wa Wamedi na Waajemi. Ninakumbushia tu kwa sababu tulishajifunza mambo haya. Tuliona pia sanamu lile ilikuwa na kiuno na tumbo la shaba ambayo iliwakilisha ufalme wa Uyunani uliokuwepo mwaka ule 331 mpaka mwaka 168. Na baada ya hapo tuliona miguu ya chuma iliyowakilisha ufalme wa Rumi uliokuwepo mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka 476 baada ya Kristo. Na mwisho tukaona nyayo zenye vidole 10 zilizokuwa mchanganyiko wa chuma na udongo zilizowakilisha bara la Ulaya lililogawanyika. Sasa leo tutaanza kuangalia sehemu ya kwanza ya somo hili la mtu wa siri katika kitabu cha Danieli sura ya 7, na kesho tutamalizia sehemu ya pili. Kwa hiyo tutajifunza hapo. Kwa kama una Biblia, fungua kitabu cha Danieli sura ya 7. Kuanzia fungu la pili nitasoma Danieli 7 kuanzia fungu la pili. Naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Biblia inatuonyesha maono mengine tena yanayohusu historia ya dunia. Kumbuka katika Danieli 2 Mungu alimuonyesha mfalme mpagani Nebukadneza. Katika Danieli 7 Mungu anamuonyesha mtumishi wake Danieli, mtu huyu wa Mungu, na anamuonyesha, na sasa anapomuonyesha, anamuonyesha akiwa ameongeza taarifa za ziada. Unabii huu wapendwa, kuhusu vipindi hivi vinne vya historia ya dunia katika kitabu cha Danieli umerudiwa mara 4. Katika Danieli 2, katika Danieli 7 tunayoangalia leo, katika Danieli 8 ambayo juzi na jana tuligusia, lakini pia katika Danieli sura ile ya 10 na 11. Biblia imerudia unabii huu mara ngapi wapendwa? Mara ngapi wapendwa? Mara 4. Biblia inaporudia jambo zaidi ya mara 2, maana yake jambo hilo ni la msisitizo. Kwa ni muhimu ujue. Na kila Biblia inaporudia unabii huu inaongeza taarifa za ziada ambazo mwanzoni hazikuwepo. Kwa hiyo katika Danieli 2 ilikuwa context, ilikuwa ni muktadha wa kisiasa. Mungu anaeleza matukio katika muktadha wa kisiasa. Lakini katika Danieli sura 7 anaeleza katika muktadha wa kiroho. Sasa anatuambia anaona wanyama wanne, anaona bahari inavuma kwa kishindo, halafu anaona wanyama wanne wanatoka mmoja baada ya mwingine. Ili unielewe vizuri, ni lazima tutafasiri hizi alama za unabii. Alama ya kwanza unabii tunaambiwa ni bahari. Danieli anaona bahari ikivuma. Bahari katika unabii humaanisha nini? Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 fungu lile la 15, utalisoma kwa muda wako, andika. Biblia inasema bahari huwakilisha watu wengi, kabila na jamaa. Kwa kifupi unaweza kusema bahari huwakilisha eneo lililo na watu wengi, large populated area. Lakini Biblia inatuambia hakuona tu bahari, aliona bahari ikivuma kwa upepo. Katika kitabu cha Yeremia 49 fungu la 36 na 37, Biblia inatuambia upepo kwa unabii tafsiri yake ni machafuko, ni vita, ni hali ya kutokutulia kisiasa, civil unrest, mapinduzi, vitu ambavyo vinaondoa amani katika jamii. Na wanyama wanamaanisha nini? Katika kitabu kile cha Danieli sura ya 7 fungu la 17, Biblia inasema wanyama hao wanne uliowaona ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Aha. Kwa hiyo Biblia imetuambia Bahari ni eneo la watu wengi. Upepo ni kutokutulia kwa amani, yani civil unrest, sehemu ambapo mambo yanatokea kwa vita vita. Alafu inatuonyesha falme nne. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Danieli anaona ufalme mmoja baada ya mwingine ukiibuka sehemu yenye watu wengi. Na wakati huo wapendwa, kama tutakavyoona, eneo katika ramani ya dunia lililokuwa na large population, eneo katika ramani ya dunia lililokuwa na watu wengi ilikuwa ni bara la Ulaya. Kwa hiyo Biblia Danieli anaonyeshwa falme hizi mbalimbali zikiinuka, lakini zinavyoinuka nyingine inapokuja hazipishani kwa amani, zinapishana kwa vita na machafuko na kung'oana kimabavu. Ndio maana tuliona juzi katika Danieli, siku ya tatu katika Danieli sura ya pili ya kwamba Babeli iling'olewa kwa vita na Koreshi na Dario. Lakini pia Wamedi na Waajemi waling'olewa kwa vita na Wayunani. Lakini pia Wayunani waling'olewa kwa vita katika pambano la Pydna na Warumi. Kwa hiyo falme moja inaing'oa falme nyingine kwa vita. Sasa tuangalie taarifa hizi zilivyorudiwa, ni mambo gani ya ziada yaliyoongezwa. Katika Danieli 7 fungu la 4, Biblia inatueleza mnyama wa kwanza ambaye ndio ufalme wa kwanza. Kumbuka Biblia inaposema mnyama inawakilisha ufalme, utawala, mamlaka. Ni kama vile leo Tanzania inawakilishwa na mnyama gani wapendwa? Twiga. Uganda inawakilishwa na mnyama gani? Kuna mwingine anasema jogoo. Sijui kama ni jogoo ama ni ndege aina nyingine, sina uhakika. Marekani inawakilishwa na mnyama gani? Tai. Aha. Australia inawakilishwa na mnyama gani? Kangaroo. Hivi kwa Kiswahili kangaroo anaitwaje? Hivyo hivyo. Russia, Warusi wanawakilishwa na mnyama gani? Dubu. Kwa hiyo kila taifa linachagua mnyama mwenye sifa kama zake. Sisi Watanzania ni wapole, watu wa amani, ndio maana tunawakilishwa na twiga. Haleluya. Hatuna vurugu na mtu sisi. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inapozungumza wanyama inamaanisha tawala, falme. Wengine wanaposikia mnyama wanadhani ni kashifa ama ni tusi, lakini hapana. Biblia inapotumia kwa context ya unabii, inaposema mnyama manake ni utawala. Daniel 7:4 Biblia inasema wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Sasa nimewaambia unabii wa Danieli 7 unaenda parallel, ni kama unabii wa Danieli 2. Kwa katika Danieli 7, katika Danieli 2 utawala wa kwanza ulikuwa ni utawala wa Nebukadneza wa Babeli. Kwa hiyo vivyo hivyo katika Danieli sura ya 7 utawala wa kwanza kabisa unaowakilishwa na mnyama huyu simba mwenye mabawa utakuwa ni Babeli. Na hata ukienda katika historia, siku ukibahatika kutembelea Iraq, Baghdadi, ukaenda katika ule mji wa Babeli, utagundua, utaona hata katika kuta zile za mji wa Babeli wenyewe waliwakilisha taifa lao na simba mwenye mabawa. Lakini Biblia inatuambia simba huyu akafutuka manyoya. Ukiangalia katika Biblia ya Kiingereza inasema akawa unplucked, maana yake akanyonyoka manyoya. Simba mabawa haya yaliwakilisha kasi yake ya kukamata mataifa. Sasa tunapoambiwa mabawa yamenyofoka manyoya hivi, ukimchukua leo njiwa ukanyofoa nyofoa manyoya kwenye ubawa wake ukamrusha, anaweza kuruka? Kwa hiyo maana yake kasi yake Babeli ikapungua. Alafu Biblia inatuambia mahali pa moyo wa ushujaa wa simba ikatolewa, akapewa moyo wa uoga wa kibinadamu. Hiyo lugha hiyo inawakilisha namna Babeli ilivyoanguka anguka, na hatimaye anainuka utawala mwingine wa Umedi na Uajemi ambao katika Danieli sura ya 7 iliwakilishwa na dubu. Katika Danieli 7:5 Biblia inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama Tele. Kwa mujibu wa historia tunajua baada ya ufalme wa Babeli ulivyoanguka, ufalme uliofuata ulikuwa wa Wamedi na Waajemi. Na tunaona Belshaza ndiye alikuwa mfalme wa mwisho wa Babeli, aliangushwa na Dario na kamanda Koreshi. Dario akiwa kwa upande wa Wamedi na Koreshi akiongoza Waajemi. Na hivyo ufalme ule ulianguka ukainuka. Kwa huyu dubu aliyeinuliwa upande mmoja, bega moja liko juu, lingine liko chini, ni kama yule kondoo ambaye tulimuona juzi na jana katika Danieli 8 kwamba ana pembe moja ndefu nyingine fupi. Maana yake katika utawala wa Umedi na Uajemi, utawala mmoja ulikuwa una nguvu kuliko mwingine. Hizi ndizo taarifa za ziada zinazoongezwa ambazo huko katika Danieli 2 hazikuwepo. Biblia na historia inakubali kwamba Uajemi ilikuwa na nguvu kuliko Umedi. Na mifupa hii mitatu mbavuni mwake, watafsiri mbalimbali wa unabii wanakubaliana kwamba ni majimbo makubwa matatu ambayo Wamedi waliyachukua baada ya kuangusha Babeli, wakimaanisha jimbo lile la Lydia ambalo liko upande wa kaskazini mwa bara la Asia, kaskazini mashariki mwa bara la Asia, lakini pia jimbo la Misri huku upande wa Afrika na Babeli yenyewe. Na tuliona kwamba utawala huu ulichukuliwa mwaka 539 mpaka mwaka 331. Hapa tunaonyeshwa utawala mwingine ukiibuka, mnyama watatu. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui. Katika Danieli 2 tulionyeshwa kiuno na tumbo vya madini gani? Ya shaba, uliowakilisha ufalme gani? Wa Uyunani. Sasa tunaonyesha mnyama mwingine kama chui, lakini juu ya mgongo wake alikuwa ana mabawa manne. Kama simba alikuwa na mabawa mawili, alikuwa na kasi. Maana yake huyu chui mwenye mabawa manne, maana yake alikuwa na kasi zaidi. Ndiyo historia inatuambia ufalme huu wa tatu wa Wayunani ulikuwa na kasi zaidi katika kutwaa falme mbalimbali. Kijana mdogo aliyerithi utawala kutoka kwa baba yake Alexander Mkuu, alirithi akiwa, wanahistoria wengine wanasema miaka 21, wengine 22. Alichukua ufalme na ndani ya miaka 8-9 hivi aliutwaa ulimwengu mzima. Hakuna vita aliyoshindwa. Kila alipoenda alijua kushinda tu. Mpaka baadhi ya wanahistoria wakasema pengine kunaonekana kama kuna nguvu isiyo ya kawaida kwa huyu Alexander. Lakini yeye aliyeweza kutoa mataifa alishindwa kutoa nafsi yake. Alikuwa ni mlevi kupindukia, aliabudu miungu ya ulevi, na hivyo alikufa kwa ulevi kupindukia, na wanahistoria wengine wanasema alikufa kwa malaria kali. Lakini chui huyu alikuwa ana vichwa vinne. Vichwa ni heads of states, watawala wa hiyo mamlaka. Kwa hiyo katika Danieli 2 tuliona tu utawala kama utawala uliongozwa na Alexander, lakini Danieli 7 inatuambia baada ya Alexander utawala huu utatawanyika katika tawala zingine 4. Na kweli historia inatuambia alivyokufa Alexander, utawala wake majemedali wake wanne waligawana. Katika Danieli sura 8 tulisoma, inaelezwa vizuri kwamba yule beberu aliyeibuka na pembe limoja, baadaye pembe lile lilivyokatika zikatoka pembe 4, lakini hazikuwa na nguvu sawasawa na ile ya mwanzo. Na ndiyo utawala huu ulivyogawanyika ndio ikawa mwisho wake. Na mwaka 169 katika pambano la Pydna, pambano ambalo wanahistoria hawezi kulisahau, Wayunani waliangushwa na Warumi mwaka ule 168. Na sasa Danieli anaonyeshwa utawala mwingine katika Danieli 7 fungu la 7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Unaanza kuona Biblia inatumia lugha zile zile, meno ya chuma, wakati katika Danieli 2 tunaonyeshwa miguu ya nini? Ya chuma, makubwa sana. Alikula na kuvunjavunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Utawala huu wa nne baada ya Wayunani kuangushwa ulikuja utawala wa Warumi, kama vile vile tulivyoona katika Danieli sura ya 2, uliotawala mwaka ule 468 mpaka 476. Na sasa tunaambia mnyama huyu ana pembe 10. Hizi pembe 10 wapendwa, ndio vidole 10 vilivyopo katika sanamu la Danieli sura ya 2. Maana yake utawala huu ungekuja kugawanyika katika mataifa 10. Yaani baada ya Rumi, Rumi haichukuliwi tena na utawala mwingine, ila Rumi inagawanyika. Katika Danieli 7:24 Biblia inalisema hili, Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10. Na hivyo kufikia mwaka vuguvugu za mapinduzi na vita za hapa na pale zilianza kabla, lakini kufikia mwaka 476 Rumi ikawa imegawanyika katika makabila 10, 7 yako mpaka leo kama Wajerumani, Waswizi, Wafaransa, Waitaliano, Waingereza, Wareno na Wahispania. Watatu wameondolewa kabisa. Tutawaona vizuri kesho katika sehemu ya pili ya somo hili. Sasa Danieli anapomwangalia huyu mnyama wa nne, anapomwangalia anaona kuna kitu cha ziada kinatokea. Sasa hicho kitu cha ziada kinachotokea katika Danieli sura ya pili hatukuonyeshwa. Na nisikilize vizuri, hicho kitu cha ziada kinachotokea ndiye mtu wa siri. Sasa nisikilize vizuri. Nimependa tafsiri ya Habari Njema kwa Watu Wote ilivyoandika Danieli 7 fungu la 8. Sikiliza. Danieli anasema, wakati nilipokuwa nikifikiri kuhusu pembe hizo, mbele yangu kulikuwa na pembe nyingine ambayo ni ndogo, ikajitokeza miongoni mwa zile 10. Pembe tatu mwanzoni ziling'olewa ili kuipatia nafasi hiyo ndogo. Pembe hii ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionena kwa majivuno. Tafsiri ya Biblia ya Habari Njema inaweza ikawa tofauti na tafsiri ya Union Version ambayo wengi mnazo. Hii ni tafsiri ya Habari Njema kwa Watu Wote. Nimependa ilivyoandika jinsi mamlaka hii ilivyoinuka. Inasema ilikuwa inanena kwa majivuno, ilivyoinuka iling'oa zingine tatu. Sikiliza tafsiri ya Union Version, Daniel 7:20-21. Biblia inasema, inaelezea hiyo hiyo pembe ndogo na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa, yani kinywa, lililonena makuu, ambayo ilionekana kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Taarifa zinazidi kutolewa juu ya hii pembe ndogo ama mtu wa siri. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada yao, hiyo Daniel 7:24, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Na katika kitabu cha Daniel 25 Biblia inamalizia kuelezea sifa za hii pembe ndogo. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sasa ninapomalizia, sikiliza hizi sifa ambazo tutaziangalia sana kesho. Leo tutaangalia mbili tu. Sifa ya kwanza kwa mujibu wa mafungu tuliyosoma zinazomuonyesha hii pembe ndogo ama mtu wa siri, iling'oa pembe zingine tatu. Sifa ya pili, ilinena maneno ya majivuno kinyume chake aliye juu, ama unaweza kuita makufuru. Sifa ya tatu, ilikuwa hodari na tofauti na wenzake. Sifa ya nne, ilifanya vita na watakatifu wa Mungu ikawashinda. Sifa ya tano, iliibuka Ulaya baada ya mwaka 476. Sifa ya sita, alibadili majira na sheria ya Mungu. Sifa ya saba, anakatawala kwa nyakati tatu na nusu za kiunabii. Na sifa ya mwisho na ya nane, iliangusha kweli chini. Sasa nitaangalia sifa mbili tu ninapomaliza kipindi hiki. Sifa ya kwanza nitakayoangalia, itaangusha kweli chini. Kweli ni nini? Yohana 17:17, Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli. Maana yake mamlaka hii ya mtu wa siri, pembe ndogo, wakati Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, yenyewe inasema unaweza ukaleta sanamu ya kuchonga katika ibada. Wakati Mungu akisema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, yenyewe inasema sio lazima, unaweza ukaikumbuka hata siku ya kwanza. Wakati Biblia ikizungumza kwamba watu wanapokufa hawajui neno lolote, mamlaka hii inabadili huo ukweli na kusema mtu anapokufa anaendelea kuishi labda mahali pengine, akipata mateso ama akipata raha. Wakati Biblia ikifundisha ukweli ya kwamba ubatizo ni wa maji mengi, mamlaka hii inasema ubatizo tunaweza tu tukakunyunyizia. Wakati Biblia ikifundisha utakaso unapatikanika kwa kupeleka maombi kwa Yesu moja kwa moja, mamlaka hii inasema si lazima uende kwa Yesu, bali unaweza kuja kwa kiongozi wa dini akakupatanisha na Mungu, na sio kwenda kwa Yesu akupatanishe na Mungu.
Wakati Biblia ikifundisha maombi ni lugha ya moyoni ambapo mtu anazungumza na Mungu moja kwa moja, mamlaka hii inasema unaweza ukawatumia watakatifu na watu waliokufa kupeleka maombi yako. Kwa hiyo mamlaka hiyo imeangusha kweli zote chini. Hamna ukweli hata mmoja wa kibiblia unaoiamini. Na sifa ya mwisho ni imetokea Ulaya. Kesho tutaanza kwa kuangalia hii imetokea Ulaya na sifa zingine. Mungu awabariki kwa usikivu wenu. Ninawakaribisha tena kesho tutakapoendelea na sehemu ya pili ya somo hii ili kumjua mtu wa siri. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako na kwamba sisi hatumo gizani. Neno hili linasema ya kwamba nami nimewapa unabii mkiutazama kama taa ing'aayo penye giza, na mwafanya vema hata katika kupambazuka. Neno hili likaendelea kuwa taa ili Bwana tusidanganyike, tukae katika nuru tukikusubiri kwa tumaini. Saidia watu mbalimbali ambao hawaelewi kweli hizi, ili ufumbue macho yao nao waelewe. Mchungaji Mwatolumbe anakuja muda si mrefu kuinua ukweli mwingine tena juu ya amri na sheria zako takatifu ambazo ni tabia yako. Na kusihi Bwana ukasaidie mioyo yetu pate kuzielewa kweli hizi muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru. Amen.